Nilimtaja Mheshimiwa Issa Mtemvu, alafu tutamalizia na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengo Makikoli.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja iliyopo mezani kwetu iliyowasilishwa na waheshimiwa mawaziri wetu Profesa Kitila Alexander Mkumbo ambaye amewasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka 2025-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia Mheshimiwa Daktari Lameck Mwigulu Nchemba ametuwasilishia mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi aliyetujalia afya pamoja na uzima. Lakini pili, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri nzuri anayoifanya kwenye nchi yetu, kupambana na kutuletea maendeleo ya Tanzania, Tanzania ya leo na Tanzania ya kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, binafsi pia niwapongeze sana mawaziri wetu wote wawili, lakini na manaibu mawaziri wawili wanaowasaidia, lakini na wataalamu wetu katika wizara hizi wizara zao mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninayo maeneo mawili tu ya kuchangia. Moja, nitachangia kwenye eneo la mapendekezo ya mpango wa maendeleo kwa mwaka 25-26, lakini la pili ni katika eneo la mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2025-2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli serikali imeendelea kutekeleza sera, program na miradi mbalimbali yenye lengo la kupunguza umaskini na kuchochea maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili linaongozwa na mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nitazungumza juu ya hali ya umaskini na maendeleo ya watu. Kiujumla, eneo hili linazungumzwa katika misingi ya kuangalia huduma za jamii zilivyopatikana. Mpango umeeleza vizuri. Na uzuri mpango wetu ni mpango endelevu. Na kama tunavyojua sasa hivi ndio tunatekeleza mpango wa mwaka wa mwisho kwenye ule mpango wa miaka mitano. Tumeanza 2021, 22 mpaka sasa hivi tunaelekea 2025, 2026. Kwa hiyo mambo si tofauti sana, lakini mambo yanaendelea kuwa na sura au vision ya kesho. Na mimi nitumie nafasi tena kumpongeza sana Mheshimiwa Rais katika eneo hili, kwa kweli amewatendea Watanzania yaliyo makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli kwenye eneo la elimu Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana. Anatumia zaidi ya trilioni 6.17 kwenye bajeti zetu ambazo zimekuwa zimepangwa katika mwaka huu unaoisha, lakini pia katika mwaka unaokuja. Lakini katika maeneo hivyo hivyo ya afya kawekeza zaidi ya trilioni 2.5, utawala na deni la serikali zaidi ya trilioni 13, lakini eneo la miundombinu zaidi ya trilioni 5.5. Hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona sura yetu kama taifa tunapanga na tunaendelea kutekeleza kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa hatua hii nzuri ambayo imeendelea kufikia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili kuna maeneo kadhaa. Moja ni eneo la maji, lakini lingine litakuwa eneo la nishati na eneo la tatu litakuwa la ardhi. Kwenye eneo hili hapa kidogo nina ushauri. Kwenye eneo la maji amezungumza Mheshimiwa Gwajima kuisemea sehemu ya Dar es Salaam anayoiongoza. Kwanza nitumie nafasi sana kumpongeza Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Jumaa Aweso mbunge kwa kazi nzuri kaka yangu unaoifanya. Unafanya kazi nzuri sana. Watanzania wanajua. Na mimi nimeendelea kusema na hata wataalamu wako wanajitahidi, lakini bado unao changamoto kubwa sana. Na moja ambao unaisimamia kwenye nchi yetu kila sehemu, maana yake hata wewe una viswahili vyako unazungumza, maji hayana subira. Maji huwezi kuyaahidi kesho, kila mmoja anayataka leo. Kwa hiyo changamoto ya resources ya fedha ambayo tunayo ndio maana tunajikuta hatuwezi kutimiza kwa kila sehemu. Lakini mpango wetu ni lazima ukalazimishe tufike mwisho katika baadhi ya maeneo watu kuendelea kulia huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sidhani kama ni sawa. Mheshimiwa Rais kawekeza sana Dar es Salaam.
Na nchi nzima kwa ujumla, lakini hususan niseme Dar es Salaam na hasa kwenye jimbo la Kibamba, Mheshimiwa Rais kaingiza fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 60 kujenga mradi wa Changanyikeni Bagamoyo, matenki zaidi ya matatu, lakini moja la bilioni 6 limejengwa pale Tegeta na ujazo wa lita milioni 6 na limekamilika. Lakini tenki lingine la Mshikamano niliomba hapo na Mheshimiwa Rais akaekeza fedha za Uviko, mnakumbuka, zaidi ya bilioni 4.8 ndugu zangu. Lakini sasa hivi kupitia fedha za mfuko wa dunia anaitumia bilioni zaidi ya 42 kujenga tenki kubwa la ujazo wa lita milioni 9 kule Bangulo Ilala. Hii ni fedha nyingi nyingi sana. Lakini naomba niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukatumia fedha zote hizi lakini bado wananchi katika viunga mbalimbali wakaendelea kulia hawana huduma ya maji. Kwa hiyo unaweza ukakosa mantiki sasa ya kutumia fedha zaidi ya bilioni 60, zaidi ya bilioni 100 afu wananchi wasiaone maji. Kwa hiyo mimi niombe sana mpango huu ufikishe hii miradi ya kimkakati, flagship projects, zifike mwisho ili matokeo yake yaonekane mapema. Kama miradi tutakuwa tunaianzisha haifiki mwisho. Hifadhi ya maji ni jambo moja, lakini usambazaji wa maji ni jambo la msingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kuna maeneo kabisa tenki liko hapo hapo hapa chini hawana maji, mita 20 tu hawana maji, na ni kilio kikubwa. Achana na maji kukauka Ruvu, hiyo ni ajenda nyingine. Yaani usambazaji tunalia zaidi ya miaka miwili mitatu, pamoja na fedha nyingi zimewekwa. Kwa hiyo niwaombe sana mpango wetu ujielekeze kwenye kumaliza miradi ya kimkakati ili matokeo yake yakitokea juu ya mradi husika. Lakini kuna eneo lingine, eneo la nishati ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko Dar es Salaam. Nilikuwa najaribu kusikiliza sana mpango utatuambia nini juu ya kukamilisha miradi inayoendelea ya umeme. Inaizungumza sana sana miradi ya vijijini. Miradi ya vijijini kupitia REA tunaendelea vizuri sana. Lakini leo tayari tunaanza kumtafuta maskini wa vijijini. Maskini wa vijijini tunagombea hapa aunganishwe kwa 300,000 au aunganishwe kwa 27,000. Nikarudi mjini. Mjini hatuna maskini. Wapo. Lakini tunawatambua wapi? Tunawatambua kwenye program za serikali, mojawapo ni TASAF. TASAF inatambua maskini ambao hawana uwezo ndani ya mijini, na mimi ninao wengi sana wanatumia zaidi ya bilioni kadhaa za fedha za serikali, lakini unapokuja kwenye kuwaunganishia umeme sasa mnasema wakalipe 320,000. Huku tumewatambua kama maskini, lakini tukirudi the other way round tunawatambua kama matajiri. Tunakwenda wapi? Kwa hiyo mpango uende kujielekeza kwenye kukamilisha huduma ya nishati ya umeme mijini na hasa kuwafata maskini wa mijini, ili sasa wote pamoja tuweze kwenda kupambania kwenye uchumi huu ambao tunaenda kupigania kama taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri tutakuwa nimeeleweka katika eneo hilo. Lakini eneo la ardhi kwenye huduma hizi ambazo mpango huu ni mwaka wa 4 na uzungumza. Dar es Salaam au mijini tunazo nyumba kongwe. Nimekuwa nikisema hapa na nimewahi kutoa mfano nikiwa diwani wa Kinondoni pale. Tuliwahi kufanya mambo ya msingi, ndio maana leo tunaona nyumba kongwe za Magomeni zimekuwa magorofa makubwa. Lakini tunayo bado Tandale kwetu kule kwa Waluguru wengi, tunayo Manzese, tunayo Magomeni nyingine hii. Yote kuna vinyumba vikongwe kabisa vimekaa pale. Watu wanasubiriana wafanyane mambo ya ovyo, wafe abaki mmoja apige mzigo. Kwa nini tusiende kama taifa tukashawishi, tuweze tukawashawishi wananchi wale waone upo uchumi wa juu, nyumba zao ndogo zile za udongo ziko nyuma ya maduka makubwa, waweze kuingia katika makubaliano, mwachie chini na floor ya kwanza, kuanzia floor ya 3 hadi ya 10, tupeleke wananchi wengine maskini. Kesho watatusaidia kuongeza mapato kupitia kodi ya ardhi na kodi nyingine ambazo zinatokana na kuishi maisha bora, lakini pia kuwasaidia sasa kutoka kwenye nyumba zile za udongo ambazo ziko nyuma ya magorofa. Nyie hamjui Kariakoo hadi leo kuna nyumba za udongo. Kwa hiyo watahamia kwenye manyumba magorofa mazuri kama wale wa Magomeni ambao wamehamia pazuri, ambao ndugu yangu Taletale na yeye ni mkazi. Zamani alikuwa anakaa kwenye vile vijumba vidogodogo. Kwa hiyo sasa hivi anakaa pazuri mbunge wangu huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hapo naweza nikawa nimeeleweka. Eneo langu la pili nilisema nitazungumzia eneo la Mheshimiwa Mwigulu Lameck Daktari Nchemba, mapendekezo ya mpango na maendeleo, mpango na bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili nataka tu niseme kidogo. Tunayo changamoto. Bajeti yetu ya serikali ambayo tunamaliza nayo muda ya bilioni 49.3, lakini tunayoitarajia Mheshimiwa Mwigulu anasema ni bilioni 50, almost 55.06. Jambo jema. Lakini mimi nimekuwa na mashaka sana. Kwa nini taasisi zetu za serikali haziingizwi kwenye bajeti zetu, bajeti yetu kuu ya serikali, ambao hawa wapo chini ya TR, Zaidi ya makampuni 340 hatuyaoni moja kwa moja. Eneo lao la kibajeti tunaliona kwenye zile subvention au fedha ambazo serikali kuu itasapoti kwenye zile taasisi, lakini makusanyo yao na mambo yao mengine wanapiga moja kwa moja at source. Hili ni jambo ambalo haliko sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona mapotevu mengine ya fedha ni watu kujiamulia kutumia fedha ambazo hazijapitishwa na bunge letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri sana tunataka kuamini fedha yote inayotumika kwenye nchi yetu ni ile ambayo inayo kibali cha bunge. Sasa kama ziko fedha zinatumika nje ndio mianya ya kupoteza. Wako watu walisema na kunukuu vitabu vya imani. Nataka niwaambie mapato tunayopata kama taifa tukiyatulia nayo tukayasimamia kwenye matumizi bado yanatosha. Tutahitaji nguvu ndogo sana ya kutafuta vyanzo vingine, lakini tunaendelea kutafuta vyanzo ili hali vyanzo tulivyo navyo na mapato yanayopatikana tumeachia kwenye matobo mengi na zinaendelea kupotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nilisema sitosema sana, hayo yanatosha. Nikushukuru sana kwa nafasi na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Issa.